Hello Tanzania na mahala popote ambapo unafuatilia ukurasa wa Nabii wa Ishara Tanzania, ninakusalimu kwa jina la Yesu. I greet you in the name of Jesus Christ. I thank you so much for your sharing of the message that I broadcasting the day before yesterday. It was very good and it was pleased me to share that such kind of the message that I sent the day before yesterday. And God has something to say to the world. This is a new message that I am going to deliver to every those who believe in the power of the blood of Jesus Christ. This is the message for those who believes in the power of the blood of Jesus Christ. When the time comes, the death is on our doors. It is the time when we need to take the blood of Jesus Christ and sprinkling over us and our family. This is the time when God is going to change the view of the world, because the world view is seeing people dying everywhere. But God's view is seeing people lives. The life is the covenant of God. Death is the covenant of devil. So God told me that this Friday, all over the world, wherever you are watching from, it is the day of covenant. Listen, it is the day of covenant. Do you know this is the month of July? It is the seventh month in the year. It is the month of the Lord. Sometime we need to understand that number 7 representing the time when God delivers his people and set his people free. So when devil sees that the people of God does not understand what is going on, he prepared to destroy people at the same month of where God needs to deliver his people. Listen, the seven number is the number of freedom. I repeat, the seven number is the number of freedom. So when we get into the season of seven number, we get into the season of freedom. That's why Jesus died in the sixth day, but the seventh day, I mean Saturday, it was Sabbath day. People were free from death, from spiritual death, because Jesus was already shedding his blood for the people. So this is very short message. Tomorrow from 11 p.m., from 11, I mean, I'm sorry, tomorrow at 5 p.m., that will be the time when I will deliver the message of spiritual vaccine, spiritual vaccine, spiritual vaccine all over the world to all Christian and all who believes in God. Kwa wewe ambao ulikuwa uelewi, I repeat, tomorrow beginning at 5 p.m. in evening, I will deliver the secret of spiritual vaccine to every who believes, and we are going to give ourselves vaccine of the blood of Jesus Christ in that prayers. Ninakuja kwako wewe ambaye hufahamu lugha hii. Nilikuwa nawapa taarifa watu wengine ambao kwa namna moja ama nyingine hawaelewi Kiswahili, kwa sababu ni jambo ambalo Mungu ameniambia. God told me we need to get a spiritual vaccine to come against the trick of devil. It's the time to get vaccine, yes, but not this vaccine which has inside it the trick of demonic power.
The vaccine of the trick of demonic power, we cannot receive this vaccine. So, for those who want to be with me in that prayer, to join, to get vaccine, tomorrow I am going to get vaccine according to the covenant of God that he told me that Friday, this Friday will be the day of vaccination, to a spiritual vaccination for everyone who believes in God. So, this message I deliver to you, I deliver in Swahili. Wapendwa mnaonitazama, na wasalimu kwa jina la Yesu. Mungu amenipa neno ambalo ni muhimu sana na sijui kwa nini amenipa. Anasema msishangae kuona vasini zimekazana, vasini ambazo ndani zimejaa utata, ni vasini ambazo zinalenga kuangamiza watu wengi, kwa sababu yes, the time ya kuangamiza watu wengi sana, yes, imekaribia duniani. Lakini Mungu akaniambia, kwa nini msitumie vasini ya rohoni? Nikasema vasini ya rohoni nini? Akanipeleka akaniambia, unakumbuka wakati Mungu ameghadhibika juu ya Farao na akataka kuangamiza watu, lakini alipita kwa ajili ya Wanaisraeli kuwapa siri ya kuweka kuvaccinate nyumba zao. Kwa hiyo nyumba za Israeli zikapata vaccine, nyumba za Israeli zikapigwa chanjo zote. Ukisoma kitabu cha Kutoka, nyumba za Israeli zilipata chanjo zote ili malaika wa mauti ambaye ndio amejiandaa kupita asiweze kudhuru wana wa Israeli. Kesho Mungu amesema na mimi niende nikaongoze maombi yatakayoambatana na tendo la kufanya vaccination, ambacho nitaongeza. Kuna kitendo kitu cha upako ambacho kila mtu atatakiwa atumie. Kama utaweza kuandaa kesho, please, those who have been hearing have been watching and hearing in English, you need to get that good wine. If you will get good wine tomorrow, join with me tomorrow. Join with me tomorrow. That is the thing that we are going to anoint as a vaccine. No one will die for corona. No one will die because of missing vaccination of this world. We are going to vaccinate ourselves by the power of the Holy Spirit. Listen, share this message to all people, those who doesn't understand what is going on. God told me it is the time of death of many people, because the time of death of many people is coming. It is next year. It is the next year. So devil preparing himself earlier to prepare to get a lot of blood. We will not die. This is the week of spiritual vaccination. Hii ndio wiki ambayo tunakwenda kuvaccinate kiroho. Wote ambao mnajua mambo ya imani hayana mchezo. Wote mnaojua kwamba ujumbe wa Mungu unapodondoka hauna mchezo. Kesho saa 11 kamili nitakuwa hewani kwa ajili ya kuongoza watu kwenda kupata chanjo ya kiroho. Wote ambao mnadhani hamuoni sababu ya kupata chanjo ya kimwili, nitaongoza maombi live in Facebook. I will be live. I will be live in Facebook tomorrow kwa ajili ya chanjo ya kiroho kesho kuanzia saa 11. Na chanjo hiyo nakwambia kila atakayekwenda kupata kwa mwongozo wa maombi yale ambayo itakuwa ni ya kina sana, hakuna kufa kwa korona. Hakuna kufa kwa korona. Kwa hiyo ungana na mimi kesho, share ujumbe huu kwa wingi kweli kweli. Chanjo ya korona ya kiroho ambayo Mungu amesema na mimi siku mbili hizi, nimekubali kwamba kweli Mungu ana jambo la kufanya. Ni kesho unaandaa divai yako. Unafahamu divai? Wine. Wine. Unaandaa divai yako ambayo nitakwenda kuomba na divai, utakwenda kushare kwa watoto wako wote. Kama vile Mungu amesema na mimi kwamba kama ilivyotokea Israeli walipigwa chanjo wote, damu ikapakwa kwenye miimo ya mlango. Kesho kila mmoja popote duniani unaponisikia, andaa leo, andaa nini yako, andaa nini yako, ile divai yako, ile iliyo njema, good wine, divai iliyo njema, isiyo yani non alcohol, non alcohol, uwe nayo. Mungu, siwezi kubali neno lidondoke ama nifanye peke yangu. Nitafanya vaccination na watu wote wa Mungu kesho.
Vaccination ya kiroho itatoka kesho. Vaccination ya kiroho itatoka kesho. Chanjo ya kiroho kuanzia saa 11 itatolewa. Tutageuza kwa pamoja ile divai, na tukishaigeuza tutakwenda kufanya agano na Mungu ya kwamba hiyo ndiyo vaccination yetu kama Mungu alivyonielekeza mwenyewe, kwamba ndiyo kinga yetu, kama vile Israeli ambavyo walikingwa na mauti usiku malaika akipita, basi malaika wa mauti aliyetaka kuja kutumia hii chanjo na kinga kwa ajili ya kuangamiza. Kama mjui, kundi kubwa limelengwa mwaka kesho duniani kuangamia, kundi kubwa. Kama mjui, na wapeni kabisa habari. Share ujumbe huu kama ambavyo umeshare ujumbe ule wa juzi. Huu ni muhimu zaidi kwa sababu ni wa kinga, ni wa chanjo ya kiroho ambayo itatolewa. Nitatoa chanjo ya kiroho nikiongoza maombi sawasawa na ujumbe alionipa Mungu kwamba wiki hii lenga siku ya Ijumaa, kwa sababu Yesu alitoa damu yake siku ya Ijumaa na Israeli walichinja wale kondoo wao siku ya Ijumaa. Tunakwenda kupata chanjo yetu, vaccination. Tunakwenda kuhuisha nguvu ya damu ya Yesu kesho kupitia zabibu yetu. Mimi nimeshaiandaa tayari ile divai kwa ajili ya watu wangu kesho. Nimeshaandaa divai kwa ajili ya watu wangu kesho. Kesho ni siku ya kupata chanjo ya kiroho kwa wale watu ambao mmeshajua, mmeshaona kwamba kuna shida na kuna tatizo ndani ya chanjo hii ambayo imejaa makelele, kila dunia inaonekana mara inaua, mara ina hivi. Wote ambao hatuko tayari kuchanjwa, ambao mko hatuko tayari, wewe ambao unataka kuchanjwa kachanjwa, hakuna shida. Lakini wale ambao mko tayari kuchanjwa, kuna chanjo inatolewa kesho kupitia madhabahu. Hii ni chanjo ya kiroho. Hii ni ya kiroho ambayo italinda na mwili wako. Hakuna kufa mtu. Hatutakufa kwa nguvu ya korona, bali tutasubiri miaka yetu itimie na tutaondoka, tutakuwa tunawasimulia watoto wetu tulipigwa chanjo ya kiroho, yaani divai siku ya Ijumaa, na Bwana kama alivyosema tutakwenda kuwa protected against hii corona yenye roho ya shetani ndani yake. Itawaua wenyewe wanaoileta, itawamaliza wenyewe, na wote wanaoshabikia ili wapate pesa itawamaliza wenyewe. Sisi tutabaki hai. Tomorrow, kesho by saa 11 jioni, tega chombo chako, angalia live. Nitaongoza maombi ya chanjo ya kiroho kwa wote ambao wameingiwa hofu baada ya wanatishwa tisho kwamba wakikosa chanjo watakufa. Hata kufa mtu. Kwa hiyo kesho nitakapoongoza hayo maombi, na niko serious, na mnajua siku zote nimekuwa mnyenyekevu, nitoe ujumbe wa kweli. Sijapenda kudanganya na sipendi kudanganya. Ukiona nimesema, maana yake ni ujumbe umedondoka toka kwa Mungu. Namba yangu ya simu kama unataka upate maelekezo zaidi, ama unabii, ama unahitaji kupata huduma kutoka madhabahu, ama kutuma sadaka kama wenzako waliojiunganisha na madhabahu wanaotuma sadaka katika madhabahu, namba ya simu ni 0715 64 51 50. Hiyo itaweza kukufanya upate maelekezo yatakayokusaidia ili kwamba uweze kujengwa na zaidi ya yote kupata maelekezo ya kimungu juu ya maisha yako. Share ujumbe huu na watakaopata nao watashare, kwa sababu ni ujumbe wa habari njema ya ukombozi siku ya Ijumaa ambayo Kristo ndiyo alitoa uhai wake na kondoo wa Misri ndio walichinjwa, nasi tunakwenda kufanya kinga, tunakwenda kupata chanjo ya kiroho ili kuzima mpango mzima wa shetani ambao umekusudiwa. Kwa heri mpaka wakati mwingine. Mungu akubariki sana. Bye, bye, bye.